It's 2012, Khaligraph Jones anajaribu kuingia kwenye industry, ako studio na mawenge kibao, karibu anakata tamaa hivi. So Khaligraph alikuwa anatafuta mtu wa kufanya naye collab mwenye ameingia mainstream sana sana, akafikiria Abbas Kubaff. Around this time Abbas alikuwa kwenye TV na radio na Tokelezea featuring Chantel. Kama umeisahau basi ndio hii hapa Tokelezea.
Nikifika club watu wanatokelezea, si watu wako wengi manze wametokelezea. Abbas na Chantel wametokelezea, cheki vile hizo macho zimetokelezea, hizo haga zimetokelezea.
Akatafuta namba ya Abbas, akampigia simu, akajipiga intro kama Khaligraph Jones, msanii fulani mwenye uwezo, mwenye anatafuta njia ya kuingia kwenye industry, vitu kama hivyo. Abbas being a good guy, aka create time on the same day, wakaingia studio, wakafanya ngoma mbili, moja inaitwa Tema Verse, ndio hii hapa.
Bas Khaligraph, basi one more time. One more time.
Tunatapika mavina tukitema mavas, tunatapika mavina tukitema mavas, tapika mavina tukitema mavas, tema mavas, Abbas Khaligraph, tapika mavina.
Afu baadaye baadaye Abbas akaingia kwenye We Be Happening remix ya Khaligraph Jones, ndo moja kati ya tracks ambazo zilitambulisha OG kwenye industry Africa. Na sahi as we speaking right now, Khaligraph na Abbas wako studio na kuna uwezekano wako na ngoma pamoja katika album ya Testimony 1990 ya Khaligraph Jones.
I cannot now you know.
So leo kwenye Now You Know ya Fiesta Africa niko na Khaligraph Jones, anajaribu kutuambia mbona anaheshimu sana Abbas Kubaff, the OG kwenye Fiesta Africa.
Abbas Kubaff is a I think hata ukiingia kwa studio utaona ni picha yake peke yake iko hapo. You know, reason I respect Abbas is because when I was a nobody, at that time I was living in Dandora. It's not even sometime in 2011, 2000, almost 2012. I called Abbas. Abbas was popping with that song Tokelezea. Nikampigia, nikamtafuta namba ya Abbas, nikampigia simu, nikamwambia niaje, mimi naitwa Khaligraph, mimi ni rapper. Nilikuwa naomba kama unaweza imba na mimi collab yani. On the same exact day when I called him, tuko na studio huko Umoja. He came to the studio session and we recorded two songs. Hakuniuliza, he didn't ask me for money, he didn't ask me for anything. Huyo msee alikuja tukafanya ngoma na Abbas Kubaff ni Abbas Kubaff. Abbas Kubaff, I have a lot of respect for that guy. Like total utmost respect.
So now you know.
And yes, kwenye Now You Know tena niko na Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi Records, Chibudi Chibude. Ndio Diamond anafanya ngoma yake ya kwanza studio, hakuwa na hela bana, so ilibidi auze gold chain ya mamake. Aliuza kama $35,000 na pesa ya kurecord ngoma ya moja back in the days ilikuwa kama $30,000 pesa za Tanzania hizo ama nini. So akauza ile gold chain ya mamake, akaingia studio akafanya Kamwambie. Tunaelewa saizi amenunulia mamake magold kibao na hata yeye mwenyewe anajiita self made wakishua vitu kama hivyo. So hiyo ndo sacrifice ambayo Diamond alimake back in the days, na si wote tunaona ngoma yake Kamwambie ndio ilimweka kwenye game 2008, na mpaka saizi kuna WCB TV, kuna WCB FM, kuna Wasafi.com, kuna biashara kibao ambayo anafanya Mr Karanga, vitu kama hivyo. Sacrifice yake ya kwanza ilikuwa ni kuuza gold chain ya mamake ndo apate mpunga, apate mchele, apate hela za kuingia studio na kufanya ngoma. Diamond Platnumz kwenye Now You Know ya Fiesta Africa.